Vizuri na safari yetu, ila cha kwanza tumeamua kuanza na Mungu kwanza, kama kawaida yetu sisi wanajangwani. Hapa tulipo tulikuwa na dua, tulikuwa na watumishi wa Mungu wa kuombea timu yetu kwa ujumla, viongozi, wanachama, washabiki wetu na sisi wanachama pamoja na nyewe wote mlikuwepo. Ni hakika Yanga inajitosheleza, lakini hii dua tuna maana ya kwamba tunaanza na Mungu. Hii dua ni kwa ajili ya kumuinua Mwenyezi Mungu ili aweze kutupa kibali, kutuwezesha kwa kila jambo. Yanga anapokanyaga tuwe na Mungu, na kila tunalolihitaji lipitie kwa Mungu. Ushindi daima ndio tunaohitaji sana sana.
Wanasema adui yako muombee njaa. Kwenye dua hili majirani zenu wekundu wa Msimbazi Simba mmeweka hatua gani kwenye kundi gani?
Ina maana ya kwamba hili dua ni la kuombea wote, ila kitu kiitwacho Simba. Simba najua yuko Mikumi, yuko Serengeti. Mimi ni mwanadamu mwenye akili timamu, siwezi kumwombea mnyama. Namuombea nini mnyama apate nini? Mnyama naye afie huko huko kivyake.
Lakini mkitoka kwenye kilele cha wiki mwananchi mnaenda kucheza nao vipi? Amuogopi kwa sababu tayari wamesajili kikosi kipya, lakini pia wana vitu ambavyo wamejiandaa vizuri.
Hatuogopi, ni neno kutoka Jangwani. Tuogope nini hapa? Yani ushindi ni muhimu. Hata ile awamu sio kwamba walichukua ngao ya hisani kwa kutushinda uwanjani, hapana, kulikuwa na nyingine nyingine. Kila wakifunga wanasema goli sio, matokeo yake ndio ngao ya hisani kubeba. Kilichofuatia walikiona. Awamu hii ninawaambia, wapeni taarifa, sisi hatukusajili ila tumeimarisha kikosi. Awamu hii ni 9.
Watani wenu wanasema tarehe 8 watawapiga magoli 8, wanakuja kulipiza kisasi. Salamu zao unawapa nini?
Waache waseme hizo 8, lakini ninachokisema Baka watampeleka wapi wapata hayo magoli? Bado ya Okwasi wanamweka wapi wapata hayo magoli? Hizo 8 zinarudi kwao.
Kama ilivyo mila na desturi yetu, kila tukitaka kuanza jambo huwa tunapenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio tulichokifanya siku hii ya leo. Vile vile niwashukuru wanachama na washabiki ambao wameacha shughuli zao na kuja hapa kujumuika na sisi. Lakini vile vile wana safari ndefu ya kuelekea Dar es Salaam. Tuwaombee wasafiri salama na warudi salama. Mimi sina muda wa kupoteza, niwaombe tu wale wote ambao wanasafiri wahakikishe wanaiombea timu yetu ili tupate matokeo, tuanze kupata makombe kwenye ngao ya hisani. Unapoomba Mwenyezi Mungu huwa anakujibu, na uhakika tarehe 8 Mwenyezi Mungu atatujibu na utapata kikombe, na safari ndipo itapoanzia hapo hapo, na uhakika makombe yote ambayo tutashiriki sisi utayabeba. Asanteni sana na safari njema mnaosafiri.
Nani?
Kwa majina naitwa Joseph James. Na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kupata dua na sala ya kuombea timu yetu. Tayari tunaondoka kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki matamasha mawili, Yanga Day na siku ya tarehe 8. Yanga nzuri, Yanga imesajili vizuri, Yanga ni timu imara, tuko vizuri kuanzia wachezaji, viongozi mpaka watazamaji wenyewe ambao tunaita ni wapenzi. Tuko vizuri. Kwa yoyote anayekuja mbele yetu sisi tunahukumiwa tu
Kombe la klabu bingwa bado tuendelee kuwa na matumaini.
sana tu. Na hilo ndio target yetu sisi wana Yanga. Hatuna kombe la hapa, tunaona kama ni kombe cha mbuzi tu. Sisi tuangalia klabu bingwa, sio kombe la hapa ndani. Kombe la hapa ndani tushamilikisha kwamba sisi tunachukua kila mwaka. Ila sisi tuangalia mbele, tuangalie hapa sasa hivi.
Unatuma salamu gani kuelekea msimu ujao wa ligi?
Yaani tuko vizuri, msimu ujao asubirie mtu kupigwa 10 sio 5 alizopigwa. Mtani wetu ajiandae kwa 10 sio 5. Kwa maana hiyo tumejipanga kuanzia chini mpaka juu, na ndio maana tunaanzia dua na sala. Hiyo yote kumtangulia yeye tarehe 8 ili kusudi aone sisi tumejipangaje, wana Mwanza, wana Yanga, popote.
Naitwa Maria Steven Bujashi, natoka tawi la Mkolani, nawasalimia kwa jina la Yanga, makombe yaendelee. Sisi matarajio yetu kwa kweli ni kuleta kombe la dunia hapa, yani kabla ya mengineyo, maana tunajikubali na tunajiamini. Cha msingi, yani salamu ambayo nataka niitoe kubwa kwa wana Simba au kwa wana Sanda FC, tarehe 8 wajiandae kufa nane, wakalale vizuri. Nina imani kabisa watani wamejiandaa, wananisubiria, ninajua wamesajili, wanasema wamesajili vyuma, nina imani watasajili vyuma lakini haviwezi kufanya chochote. Ila rai yangu kwa wana michezo wote au kwa wanatimu wote, wanapoingia uwanjani wacheze timu, yani wacheze mpira kama mpira, wasiingie kwa ajili ya kuumiza wenzao. Tuna matarajio makubwa ya kuwafanya wenyewe watuone sisi tukiwa.
Vilele vya kuwafanya wenyewe waende mbele zaidi, maana sisi ndio walimu wao, tutazidi kuwafundisha na sisi ndio wakubwa, tumewalea na tutazidi kuwalea, maana sisi ndio baba zao na mama zao. Yeah. Wasiumwe, yani hapa tuna raha, tunanenepa, tunakula, hatuna ugonjwa wowote. Yani kisukari ndio kinatufanya tunalala vizuri, yani tuna raha mpaka kesho. Kwa hiyo wajiamini wanayanga popote pale walipo, wawe na uhakika na imani kabisa kuwa sisi ni namba moja na hatuwezi kurudi nyuma.
Kweli tumekuja na kitu kizuri. Unajua, kabla ya kuanza msimu ni vizuri tukaombea wachezaji wetu, tuwaombee viongozi wetu kwa ajili ya mafanikio ya mwaka huu. Na kama ulivyoona tangu jana mwenyewe umeona kwamba mafanikio yatakuwa ni makubwa na yatakuwa makubwa zaidi ya yale ambayo umeona mwaka jana kwenye tamasha la jana.
Okay. Na baada hapa mnaelekea moja kwa moja Dar es Salaam kwa ajili ya wiki ya Mwananchi. Umejiandaaje kuelekea wiki ya Mwananchi, lakini pia ni kitu gani ambacho unategemea kinaweza kuwa vizuri zaidi ikiwa safari hii?
Kwa kweli tunaomba dua kwa ajili ya safari hiyo vile vile, lakini tunategemea kupata kitu kizuri kutoka kwa wachezaji wetu, hasa utambulisho. Na ukiangalia tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri, na nategemea kupata kitu kizuri sana. Ila ninachotaka mtuombee dua tu, tusafiri salama na turudi salama.
Hakuna dua mbaya hii kuelekea labda kwa wapinzani wenu?